Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka kuelekea nchini Algeria, Young Africans pia wamekwisha kuondoka. Tuko na mwamba GB 64. Ishu kubwa kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Yusuph Kagoma, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kufuta kila picha ya wekundu wa Msimbazi Simba na klabu yake kwenye peji yake ya Instagram. Niko na mwamba hapa, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema kwanza?
Eh bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Ah, mambo yanakwenda kabisa.
Naona kikosi kimekuwa pipa, lakini huku Bongo Yusuph Kagoma bwana hakieleweki huku bwana.
Kwani hakuondoka?
Yusuph hajaondoka bwana.
Yusufu ni majeruhi. Yusufu ni majeruhi na vitu vingine, unajua unapotaka kutengeneza jambo lako, sawa, ili kuwatoa watu mchezoni wasikuzungumzie, huwa tunawaanzishia jambo. Umeelewa? Simba ni timu kubwa, Simba ni taasisi kubwa sana. Umeelewa? Ili watu wawe wanamzungumzia nani? Kagoma na Simba yake. Wasizungumzie Simba wanaenda kucheza na klabu Constantine. Si umeelewa? Kwa hiyo ndo Simba ilivyo. Lakini mimi na sina wasiwasi kabisa kwamba Kagoma ana matatizo na Simba, hicho kitu hakipo. Kwanza kijana ni kijana mpole, hana shida ya aina yoyote na anaipenda Simba. Kama angekuwa haipendi Simba au ana matatizo na Simba, angeenda Yanga. Kwani timu ya kwanza kumtaka nani? Si Yanga?
Yanga alikuwa
Angeenda Yanga kama angekuwa haipendi Simba.
kwa hiki ambacho kimetokea kwenye peji yake ya Instagram, wengi wanasema kwamba labda ana changamoto na wekundu wa Msimbazi Simba.
Hakuna changamoto yoyote. Hakuna changamoto yoyote chini ya uongozi wa Mo Dewji. Hakuna changamoto ya mchezaji ni pesa. Kwani Kagoma au changamoto ya mchezaji labda strike zake, sawa? Umeelewa? Au apati namba. Kagoma apati namba Simba. Simba kaumia, yeye ndo first 11, yeye ndo CEO wa timu. Ndo mchezaji namba 6 defensive pure defensive midfield wa Simba. Umeelewa? Baada ya kuumia ndio Kajefa amechukua nini? Amechukua nafasi. Na Ngoma amechukua nafasi. Lakini bado watatafuta sana ya kuongea. Lakini ni vitu vya kawaida sana mchezaji kufuta posti zake. Bora angefuta za Simba tu. Kafuta posti zote. Imeandikwa nini pale kwenye posti?
No post.
No post, ndio? Ina maana amefuta zote. Sasa wewe unajuaje kama Simba? Basi atuseme na mkewe, demu wake, kama ilikuwepo, ina maana vitu vyote, ina maana wote tuseme nao wote na ugomvi nao.
Kama ilikuwepo pia.
Yeye amefuta posti zote. Umeelewa? Amefuta posti zote. Zingekuwa posti zingine kazi yake, afu kafuta ya Simba tu. Unasema huyu mtu ana bifu na nani? Na Simba. Lakini ameamua kufuta posti zote. Sasa hujui. Sasa hujui kwamba ana tatizo na nani. Umeelewa? Lakini Kagoma ni mchezaji wa Simba. Uongozi wa Simba una uweredi. Kama ungekuwa na tatizo ungewasikia. Au Kagoma mwenyewe angesema, lakini Kagoma hana shida yoyote na Simba.
GB 64 kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Constantine, hiki labda kimewashtua mashabiki wengi wa hasa wa klabu ya Simba. Huoni pia inaweza ikawaondoa mchezoni kama mashabiki?
Kuna kwanza Kagoma yeye alikuwa achezi. Sawa, Kagoma alikuwa majeruhi. Kwa hiyo kikosi kilichokuwa kinafanya kazi Fabrice Ngoma, Deborah Fernandez, Okejepha, kuna Mzamiru, wote wako vizuri. Na ndio aliondoka na nini? Na timu. Kwa hiyo mimi sina shaka leo, ukiona mshabiki anakuwa na mashaka juu ya hilo, basi huyo akili hana. Lakini kwa shabiki bora anayojua Simba, pindi napoenda kucheza na Mwarabu ugenini, anajua Simba. Umeelewa? Simba ilikwenda Misri. Umeelewa? African Football League. Kwani namba 6 alikuwa nani? Si Mzamiru? Tukapata sare kule 1-1. Umeelewa? Simba imekwenda na wale nani? Na El Hilal Tripoli. Simba wamecheza vizuri tu. Wamepata sare ugenini. Simba wamecheza na Wydad Casablanca nyumbani kwao. Mwisho wa siku Wydad anaomba po. Anafunga goli la dakika ya 94. Umeelewa? Goli la refari. Simba amekwenda ugenini tena na Jwaneng Galaxy. Tumeenda kutoka nao bila bila kwao. Simba ameenda na ASEC bila bila. Namba 6 Mzamiru, Fabrice Ngoma. Na wote wapo. Bado Kagoma uwezo ukasema kwamba eti ni tegemezi la Simba, kwamba akikosekana Kagoma tayari wana Simba eti tustuke. Tutastuka kwa sababu ni mchezaji wetu, umeelewa? Na ni mchezaji mzuri, ni wa kwetu.
Lakini sio kwamba Simba eti kuelekea mechi hii kwamba eti kuna kitu kuna mapungufu yatafanya nini? Yataonekana. Hicho kitu bado. Kagoma bado, Kagoma ndo anatengenezwa aje kuwa huko afikie level za kina Mzamiru, kwamba akiumia Mzamiru, akiumia Fabrice Ngoma, basi tayari wana Simba lazima tufanye nini? Tuteteleke.
Hivi shughuli yake ulishuhudia dhidi ya Al Ahli Tripoli, unaikumbuka ile GB 64?
Shughuli yake Kagoma ni shughuli anaijua.
Ukiamua uzungumzie dakika mbili, unaona ni mchezaji wa aina gani Kagoma?
Kagoma ndio maana nasema Tanzania ukichukua pure defensive midfielder, Kagoma lazima awe namba 1 kwa wazawa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lazima umweke nani? Umweke Kagoma. Si umeelewa? Yaani Kagoma ni pure defensive midfielder. Yaani unapokuwa na Kagoma sawa, ni sawa sawa umepunguza gharama ya professional player. Kwa sababu namba 6 ili umpate pure defensive midfielder lazima umlipe kuanzia mshahara wa milioni 20. Yaani ule pure kabisa typical kuanzia milioni 20 mshahara wake. Lakini mtu kama Kagoma unamlipa milioni 8 au 10. Maana yake utakuwa umeokoa milioni ngapi? Takriban milioni 10 hapo. Kwa sababu kitu anachokuofa ni kile kile ambacho anatoa ma professional nini? Ma professional player. Na Simba tumeaswa sana kupata pure defensive midfield. Umeelewa? Amekuja Sawadogo hapa tangu aondoke James Kotei. Akaja Fraga, akaja Tadeo Lwanga. Sasa kutokea hapo tukawa tunaaswa kupata pure mchezaji wa mwisho pure defensive midfielder ni Fraga Oliveira. Na huyu nani? Nani Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ndo wa mwisho. Umeelewa? Lakini baada ya Tadeo Lwanga akaja Kanuti, bado Kanuti hakuweza kuwa kama pure defensive midfielder, bado alikuwa anacheza kama namba 8. Kwa hiyo ina maana pure defensive midfielder kuwapata ni ngumu sana. Umeelewa? Lakini Kagoma hapa ndo unapata picha kwa nini Young Africans walikuwa wanamhitaji nani? Walikuwa wanamhitaji Kagoma kwa udi na uvumba, kwa sababu Kagoma ni pure defensive midfielder. Kagoma kama angekuwepo Yanga, Aucho angekaa benchi.
Ndio yuko bench.
Angekaa benchi. Umeelewa? Yaani wana Yanga wasingekuwa na hofu kwamba Aucho anaumwa, Aucho yuko majeruhi, Aucho amekaa benchi, anacheza Kagoma, afu wana Yanga wangestuka. Hicho kitu kisingekuwepo. Kwanza umri mdogo, alafu ni pure defensive midfielder.
Ndio maana walimtaka huyo.
Ndio maana walimtaka tena kwa udi na uvumba. Lakini kutokana na hela yao, mfuko wao ni mfupi, bosi aliamua kuingilia dili kati. Bosi amefanikiwa kwa sababu ana pesa na mchezaji anahitaji maslahi. Kwa hiyo Kagoma ni pure defensive midfielder, ni namba 6 bora.
Kiufupi zaidi unaweza kusema kwamba Kagoma yuko na furaha akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Yuko pure yani yuko very happy. Mimi nina uhakika kabisa ukiona mtu kafuta posti zote, ina maana kuna mtu ana tatizo naye, sio klabu yake. Kama angekuwa na tatizo na Simba, angefuta posti za Simba tu. Kwani si unaziona? Si unazidelete, una select tu ta i. Lakini amefuta zote posti pale na zungumza nini? Zero. Alafu na Kagoma hawezi akawa na matatizo akaingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mtandao. Chama alisajiliwa Yanga kwenda Simba, lakini posti za Simba bado alikuwa hajafuta. Baada ya watu kuongea sana ndio akaja akafanya nini? Akafuta. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kama angekuwa na ugomvi na Simba angefuta posti za Simba. Yaani wana Simba wakae walijue wazi. Kagoma hana matatizo na uongozi wa Simba wala klabu ya Simba. Tusijaribu kutolewa mchezoni. Tunaelekea kwenye mechi ngumu. Hem, tu focus. Sawa, tuwe na nini? Tuwe pamoja na timu yetu, ingawa hatuna uwezo wa kwenda, tuwe na timu yetu morali. Kwa sababu kuwa na timu pamoja kuna aina mbili, kuna material alafu kuna ideal. Material maana yake you are there. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ina maana by practically na wewe upo na timu pamoja kule kule ilipoelekea. Lakini kiideal maana yake unakuwa ni morali. Yaani kimoyo upo nini? Upo na timu. Yaani kiroho. Umeelewa? Spiritual. Ina maana unakuwa uko na timu. Kwa maana yake wewe kazi yako ni kumomba Mungu, kuwaombea wachezaji wako na kuiombea timu yako ipate mafanikio, ili iweze kuletea nini? Kuletea kitu. Kwa kimorali mimi sasa hivi timu ishaondoka na mimi niko huko huko. Si umeelewa? Practical material niko Bongo, lakini kiideals mimi niko kule. Niko Algeria na timu yangu sasa hivi.